KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namshukuru Rais wangu Rais Samia Suluhu Hassan Dokta pamoja na chama changu cha Mapinduzi kwa kuweza kuniteua leo. Asha Baraka mnemjua kila siku yuko katika mziki wa dansi Twanga Pepeta, leo nimekuwa mbunge na watetea wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namsifia sana rais wetu kupitia hotuba yake. Ameweza kupita sehemu tofauti tofauti na hakuweza kubagua. Ameweza kubadilisha watu tofauti, na ukiangalia hiyo hotuba yake hakuacha mahali, hakuna mahali alipoacha. Kwanza kabisa nizungumze tu kwa upande wa kina mama. Ameweza kumtua mama ndoo kichwani na pia ameweza kumtoa mama kumtua kuni kichwani kwa kupitia nishati safi na salama ya gesi. Leo kina mama wengi majumbani wanatumia gesi ambayo ni nishati safi. Pia Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha anaunganisha biashara kubwa. Leo sisi wanawake unaweza ukatoka Dar es Salaam kwenda Tabora, kwenda Kigoma na kadhalika mpaka Mbeya kwa kutumia barabara, na unaweza kuendesha gari yako bila kuwa na matatizo yoyote, kwa sababu njia zote ziko ni lami tupu, tunakwenda salama na zinaunganisha wafanyabiashara na kuweza wafanyabiashara wa nchi za nje, sisi tunaotoka mipakani, wanaweza kuleta biashara kufikisha Dar es Salaam au kutoa Dar es Salaam kufikisha Burundi, Rwanda na kadhalika. Mheshimiwa Rais wetu, nikichambua hiyo hotuba yake ukurasa 35, Rais wetu ameweza kuchangia kiasi kikubwa sana katika njia za sanaa, utamaduni na michezo. Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo, yeye amekuwa mstari wa mbele sana. Kama ukiangalia kwa mfano, aliweza kucheza filamu, kacheza sinema ambayo wote tumeiona na imesababisha kuingiza watalii wengi sana hapa nchini kupitia Royal Tour. Mheshimiwa Rais pia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatoa motisha kwa wanamichezo mbalimbali wa hizi timu zetu kubwa na hususan timu ya taifa. Imekuwa mstari wa mbele kwa kutoa motisha, tunaita sisi wanamichezo goli la mama, ambalo limesababisha watoto wetu au vijana wetu kupata ajira na kupambana kuhakikisha anapambana katika mpira ili aweze kucheza katika timu ya taifa. Hapo hapo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Dokta amepambana katika riadha. Sasa hivi kama mnavyoona, mwaka jana mmeona tumekuwa na mwanariadha ambaye amechukua tunzo ya medali ya dhahabu. Kwa hiyo hizo zote ni juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa vile vile hakuacha wanawake katika mpira. Kuna michezo mbalimbali, hasa mchezo wa mpira wa miguu. Sasa hivi vijana wetu wa kike pia wanaweza kucheza mpira nchi za nje na wanapata ajira na wanaingiza kipato kwa kupitia hela za kigeni. Mheshimiwa Rais wetu pia ameweza kuinua mpira wa ngumi ambao ulikuwa umesahaulika. Sasa hivi ngumi nayo imekuwa ni ajira kubwa, watu wanapigana huko wanapata pesa. Kwa hiyo katika hii michezo yote, michezo ni pesa, michezo imekuwa ni pesa, imekuwa na thamani kubwa hapa Tanzania. Pia hakuacha kurudi nyuma kwa watu wenye uhitaji maalum. Kuna michezo ambayo inapitia Olympic, michezo ya Olympic ambayo wanakwenda watu wenye uhitaji maalum kupitia TOC ambayo ni Tanzania Olympic. Pia rais wetu hakuweza kuiacha. Na sasa hivi kwa wale wanaocheza basketball, kuna timu ambayo imekuja juu sana inacheza mashindano ya kimataifa inaitwa Dasite.
Imeweza kumfanya Hashim Thabiti ambaye alikuwa anacheza basketball nje ya nchi naye anacheza katika hiyo timu kuhakikisha kwamba Tanzania nayo inaingia katika mashindano ya kimataifa ya basketball. Huyo ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Rais pia ukiangalia ukurasa huo wa 35, Rais amesema kwamba tunaendeleza maandalizi ya ujenzi wa studio za kisasa ambazo tutatengeneza filamu bora. Na kama unaona juzi Mheshimiwa Rais mwaka jana aliambatana na wasanii wa filamu kwenda Korea kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo, wanaona jinsi gani ya utengenezaji wa filamu ili na wao waje kutengeneza filamu zenye ubora hapa Tanzania. Hiyo ameifanya kwa dhati katika njia za michezo. Mheshimiwa Rais pia anatutengenezea ukumbi wa kisasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumbi ambazo zitakuwa zinapiga burudani, tukiachana na mambo ya kwenda kupiga burudani kwenye makumbi makubwa ambayo tunalipa sisi wasanii kama milioni 30 mpaka milioni 12 kwa ukumbi. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye anatujengea kumbi ambazo wasanii watakuwa wanafanya matamasha yake. Mheshimiwa Rais pia Samia Suluhu Hassan, mimi naipongeza sana hii hotuba yake na ninaiunga mkono 100 kwa 100. Tunakwenda kwenye AFCON. Sisi Tanzania kwa mara ya kwanza mashindano ya AFCON 2027, japo wengine walizungumzia, lakini mimi nitaizungumzia kwa mapana zaidi. Tuna viwanja ambao hata juzi kama mmeona kwenye TV, Rais alikuwa Arusha na Mheshimiwa Makonda mwenye jimbo lake la Arusha mjini na Rais mwenye dhamana utamaduni. Kuna viwanja vinajengwa vya takribani za kuingiza watu zaidi ya milioni 30 ambazo 30,000 ambazo vitaingiza watazamaji. Lakini hapo hapo sisi wakina mama, watu wa bajaji, watu wa bodaboda watafanya biashara kutumia michezo ya AFCON. Na kama unavyomjua pia Mheshimiwa Makonda huwa harudi nyuma, unaweza kusikia pale nyama bure, leo tunachoma nyama tu Arusha. Kwa hiyo pia nimpongeze pia naibu waziri Mwana FA kwa kuweza kuhamasisha na katibu mkuu kuhamasisha hiyo michezo ya AFCON, na yeye hakurudi nyuma. Mwaka jana wote ulikuwa unamuona kwenye goli la mama Mwana FA yupo, safari za timu ya taifa yupo. Pia nimpongeze rais kwa mara ya kwanza kwa kutuma ndege ya Air Tanzania kwenda kuwapokea vijana wetu waliofanya kazi nzuri katika mashindano, na ameweza kualika pale Ikulu, akakaa nao pamoja, akabadilishana mawazo, na vijana wametuhakikishia kwamba AFCON ya 2027 itakuwa watafanya kazi ya ziada. Na kama mnaona pia juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makonda alikwenda kupokea bendera ya taifa, bendera ya AFCON akiongozana pamoja na rais wa TFF pamoja na waziri mwenye dhamana yake. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Makonda kwa kazi hiyo pamoja na watu wa wizara wote kwa ujumla, akiwepo katibu mkuu wa wizara. Nimalizie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mengi ya kusema, lakini watu wengi wameishazungumza, mengine nitakuwa narudia zile zile pointi zake, lakini namshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, na tusiache kumsemea. Tunaomsemea ni sisi wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio tunatakiwa tumsemee na watu wajue rais amefanya nini. Wengine hawajui, wengine hawatembei. Tuwaombe pia wananchi waweze kutembea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa biashara na waangalie vitu ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amesema. Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi na kushukuru sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.